Yeye wakati tunatembea tulikuwa tunaelekea kutafuta location kwa sababu kuna movie ambayo tumeitoa mpya ambayo ameandika Eseti, ndio movie yake ya mwisho.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Habari za leo.
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Steven Stefano ambaye nilikuwa ni mfanyakazi wa Kanumba the Great. Hata tatizo la Seti lililokuwa limempata nakumbuka tulikopo wote.
Ana muda gani yeye tangu tatizo limempata?
Na miezi mitatu sasa.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Yeye wakati tunatembea tulikuwa tunaelekea kutafuta location kwa sababu kuna movie ambayo tumeitoa mpya ambayo ameandika Eseti, ndio movie yake ya mwisho. Alikuwa ameniandikia, kwa hiyo tulikuwa tumeshafanya. Sasa akaniambia tu nikakutafutia location. Tumeenda hivi, ilikuwa maeneo ya stopover. Alipofika njiani kuna kitu alikisikia katika mgongo wake. Kwa alivyosikia tu kama kitu kimemuingia hivi, akaniambia bana Steve, we nenda, mimi kuna kitu najisikia vibaya, siwezi kufanya chochote, niache nirudi nyumbani. Nikamwambia unaweza kwenda nyumbani? Akaniambia yeye naweza kwenda nyumbani. Basi mimi nikaendelea kutafuta location. Kesho yake akanipigia simu, bwana njoo nyumbani, najisikia vibaya. Ndio nakuja hapa, ananiambia oh, ndio mama ananiambia bwana mwenzio hawezi tena kutembea. Kwa hiyo itabidi utulie hapa ujaribu kumwangalia sababu hamna mtoto wa kiume. Ya, ndio jinsi ilivyokuwa hivyo.
Kwa hiyo hali yake labda ilianza kuwa mbaya toka lini?
Hali yake ilizidi kuwa mbaya siku kila siku, yani kila siku panavyozidi kukucha hali yake inazidi kubadilika. Maana usiku nikiwa nikilala naye ananiambia bwana nigeuze, yani imefika sehemu mpaka mimi huyu jamaa ananitania, ukimwangalia ni mzima. Lakini kuanzia katikati ya kitovu kwenda chini, kwa sababu binadamu ana nini ni katikati ya kitovu na katikati kwenda juu. Kwa kuanzia katikati ya kitovu kwenda chini mawasiliano palikopo hamna kabisa. Na akawa ananiambia bwana mimi sijisikii choo leo na siku ya pili. Si tukajua ni hali tu ya kawaida, lakini siku anazidi kubadilika anazidi naye kubadilika. Kwa akawa anavimba miguu, saa nyingine anavimba miguu, siku mnaweza mkaamka miguu imevimba, kesho yake tena miguu inapungua inavimba. Kwa ndo akasema bwana huyu mtu tuite madokta. Ndo dokta akaja, dokta mmoja alikuwa anaitwa Kidume, ambao ndo dokta yake Kanumba alikuwa anaitwa Kidume. Ndo akaja akamcheki, akanamwekea drip. Mwisho wa siku hali ilivyozidi kuwa mbaya, watu wakashauri huyu bwana mpelekeni Muhimbili. Kupeleka Muhimbili kule ndo akaenda kufanyia operation wa mgongo. Baada hapo ikabidi kumrudisha nyumbani. Tukaendelea kumuuguza taratibu taratibu, tunaendelea kumuuguza. Mwisho wa siku ndio hivyo. Jana tarehe 6 ilikuwa saa 6, ina maana kwenda nani tarehe 7, ina maana siku ya Kanumba anakufa tarehe kama ya leo ndio tarehe naye alikufa, imepishana tu mwezi. Kwa wote tarehe 7.
Wote wamefariki tarehe moja.
Kasoro mwezi, wamepishana mwezi. Ila tarehe moja, tarehe 7 wote.
Kwa hiyo wewe kuwa na undugu wote ila tatizo ila mlikuwa mnafanya tu kazi pamoja.
Mimi nilikuwa mfanyakazi kwa sababu mimi ni mtu wa light. Kuanzia movie zote za Kanumba zile mpaka naye anafariki. Ndio mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi bado ni mfanyakazi wa Kanumba the Great.
Na mlikuwa mnaishi wote hapa hapa nyumbani?
Mimi nilikuwa naishi Suka nimepanga, ila yeye Kanumba alikuwa anaishi Sinza. Lakini baada ya kuwa mgonjwa nikabidi nije hapa kwanza kumuuguza na ni Seth Bosco. Ila mimi siishi hapa.
Okay. Unamzungumziaje Seti labda kwa kiujumla?
Seti ni kijana ambaye niseme kwamba alikuwa na maono makubwa sana, na hata kama alikuwa kwanza ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana dini. Dini, unajua kila kijana ana mapungufu yake, kwa hiyo mapungufu ya binadamu yapo, lakini ni mtu ambaye alikuwa na kwanza na moyo wa huruma sana. Roho ya huruma ilikuwa yeye mwenyewe. Saa nyingine alikuwa, mimi kuna kipindi nilikuwa sasa sikae hapa, naondoka kwa sababu nami kuangalia mazingira ya nyumbani. Kwa yeye mwenyewe mgonjwa ananitumia nauli, ananiambia bwana panda gari njoo uniangalie hapa nyumbani. Kwa ni mtu fulani hivi, na hata kifo chake alivyokuwa nani ni kama alikuwa anajua kwamba mimi siwezi, kwa sababu kuna wakati ananiambia jembe, hivi mimi nitapona kweli? Na nikipona mimi naomba tutafute geto, nitafutie geto tupange. Sasa hivi nataka nifanye kweli kazi, yani nifanye kazi kama alivyokuwa anafanya kaka yangu, yani sitaki kufanya tena makosa. Na movie ya mwisho tumeandika ambayo tunaitoa sasa hivi inaitwa Matarajio Tofauti, ndio movie yake ya mwisho hii.
Okay. Labda yeye Seti kwa kifupi labda alikuwa ameoa?
Kuoa hajaoa, ila alikuwa na mwanamke ambaye ana mwanamke na ana mtoto.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.